Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. Ni chimbo moja tu ambalo ni konki hapa town Tanzania na East Africa kwa ujumla. Nazungumzia Planta Media. Bwana, sure boy hapa Planta Zero kwenye Instagram, Twitter na Facebook utanipata jina moja tu hilo hilo la Planta Zero. Bwana, nikusogezee zile ambazo za moto kabisa zina trend katika social media, especially kule nchi ndogo ambayo tunaita Instagram. Bwana, kwamba Zari the Boss Lady, mwanadada huyu mrembo kabisa na ambaye ni mama wa watoto wa tano sasa. Bwana, kwamba naweza nikasema mdada kwa sababu kutokana na umbo lake hazeeki hivi, umeona? Na nazungumzia kwamba mwanadada huyu ni mrembo na hajawahi kupungua uzuri toka naanza kumjua. Bwana, kwamba mwanamama huyu alikuwa na mahusiano makali kabisa na mazito na mapenzi ambayo yalikuwa yameshika watu wengi akili. Nazungumzia alikuwa na date na Diamond Platnumz, bingwa huyu wa Bongo Flava hapa Tanzania, na sasa hivi ameshaanza kukamata anga za Afrika kwa ujumla. Bwana, Zari amefunguka na kusema ya kwamba Diamond sijampendea umaarufu na wala sijampendea pesa zake, maana hata mimi nina pesa nyingi tu. Cha kwanza. Na cha pili ambacho ni kikubwa pia, nimetembea na wanaume wote ambao wana pesa ambao hata Diamond Platnumz haingii nusu yao. Tunazungumzia wakina Ivan na watu wengine ambao tutakuchimbulia baadaye kina nani na historia yao, na wengine tulishawahi kuwataja katika video za nyuma, utapita na utawaangalia. Lakini kikubwa ni kwamba amesisitiza kwamba Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba wanawake wengi ambao ametoka nao, umeona, na kama alimlenga Zari hivi kiasi fulani kwamba walimpendea umaarufu na vitu vingine. Lakini tukumbuke ya kwamba Zari sio kama aliachwa na Diamond Platnumz, bali Zari ndiyo alimwacha Diamond Platnumz baada ya kusikika skendo hivi za kuzaa na Hamisa Mobetto, na baadaye Diamond alikana, lakini Hamisa alivyokuja kuthibitisha na Diamond ilibidi akubali, na baada ya hapo ndipo ikatokea mtafaruku mpaka siku ile ya tarehe 14 mwezi wa pili, nazungumzia siku maalum ya wapendanao, na ndio siku ambayo bibie huyu Zari the Boss Lady alijitenga pia kwa kuposti ua jeusi kule Instagram, kwa kuwa amemaanisha ameachana rasmi na Diamond Platnumz na kutimkia zake tena Saudi na kuishi na wanawe. Bwana, kwamba kwa kuificha kauli hiyo ya Diamond kwamba wanawake wengi walimpendea pesa, na ndio maana bibie huyo akaamua kufunguka na kusema kwamba ametembea na wanaume ambao wana pesa na sio kwamba walimuacha, aliwaacha kutokana kwamba hajawahi kupata mwanaume ambaye amewahi kudumu katika mahusiano yake, yani kwamba ambaye ameonyesha penzi la kweli na kuto kuchepuka. Ina maana wanaume wote ambao wametembea na Zari the Boss Lady walikuwa wanamfanyia makosa ya aina hiyo hiyo tu. Bwana, nikukumbushe kwamba kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, na kisha katatokea kakengele utakabonyeza. Hii itakusaidia kwamba kila habari konki ambayo ina trendi katika social media ambayo inasambaa utakuwa unaipata kwa haraka zaidi hapa hapa Planta Media punde tu tunapoposti video zetu. Asante, nikutakie siku njema.